Hii ni sehemu ya tatu, msikilizaji, ya simulizi yetu tamu iitwayo Peniela. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya pili, tulikuwa tumeishia pale ambapo Mathayo Murumbi pamoja na mtaalamu Jason walikuwa wamefika kwa Bi Helen ambaye ni mamake na Edison. Wakiwa pale alionekana Bi Helen kuchukizwa sana baada ya kumwona Edison. Shikamoo mama, akasema Mathayo. Bi Helen hakujibu kitu, akainua mkono wa simu na kumpigia katibu muktasi wake. Helen, hebu naomba tafadhali watoe hawa watu ofisini kwangu haraka sana, akasema kwa ukali Bi Helen. Mathayo akamnongoneza kitu Jason akatoka mle ofisini. Bado Bi Helen aliendelea kumwangalia Mathayo kwa jicho kali sana hata baada ya Jason mwenyewe kutoka. Katibu muktasi wa Bi Helen akaingia mle ndani kwa ajili ya kumtoa Mathayo kwa kitabasamu. Mathayo akamwambia, "It's okay Irene, nina maongezi kidogo na mama hapa ya muhimu sana. Naomba tu dakika kama 3 hivi alafu nitatoka. We are not here for trouble." Akamaanisha kwamba hatuko hapa kwa ajili ya matatizo. Irene akamtazama Bi Helen ambaye alimtazama Mathayo usoni kwa sekunde kadhaa alafu akamfanyia ishara kwamba aketi kitini. Mama, naomba nikusalimu tena, shikamoo, akasema Mathayo baada ya kuketi. Marhaba kijana wangu. Una shida gani? Maana yule mwenzako yule tayari amekwisha niharibia siku yangu. Simpendi na hata sitaki kabisa kumsikia kumtia machoni. Naam. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Ungana nami katika sehemu ya tatu nikujuze nini kilijiri. Mtunzi ni Patrick CK na msimuliaji ni mimi director ni kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi hii unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini unapata kwa haraka zaidi bila kusubiri ndani ya SMix app. Hii ni Android application inayopatikana pale Google Play Store. Na bila kusahau kwamba ndani ya Simulizi Mix hapo pia unapata kwa haraka zaidi. Kama unatumia iPhone basi tucheke kupitia 0677 062 012 kujipatia simulizi hii na nyingine nyingi kutokea hapa Simulizi Mix. Twende pamoja ili kujua nini kiliendelea katika simulizi yetu tamu inaitwa Peniela. Mama, utanisamehe kwa kuongozana naye, lakini ililazimu kufanya hivyo kwa sababu jambo lilonileta hapa hata pia linamhusu vile vile, akasema Mathayo. Ni jambo gani hilo liloleta hapa? Akauliza Bi Helen. Ni kuhusiana na mwanao Edison. Bi Helen alishtuka kidogo. Edison? Ndio mama. Unataka unielezee nini kuhusu Edison? Mama, mimi naitwa Mathayo, ni mtu ambaye nafanya kazi za kiuchunguzi na kwa sasa hivi nafanya uchunguzi kuhusiana na kifo cha mwanao Edison, akasema Mathayo. Bi Helen akavuta pumzi ndefu, akaweka kalamu yake mezani na kusema, sikuelewi unamaanisha nini unaposema kwamba unafanya uchunguzi wa kifo cha mwanangu? Tayari uchunguzi ulishafanyika na muuaji akapatikana, akapandishwa kizimbani, lakini kwa sababu ambazo wanazijua wao, mahakama ikamwachia huru. Sasa unachonishangaza hapo unaposema kwamba unafanya uchunguzi wa kifo cha Edison, akasema Bi Helen. Mama, natamani sana tuongee jambo hili kwa upana wake, lakini hapa si mara pake. Naomba kama utakuwa tayari tuonane jioni ya leo nyumbani kwako, ukiwa pamoja na mzee, na tutaongea kwa kina sana kuhusiana na jambo hili, akasema Mathayo. Mathayo, naona unanipotezea muda wangu tu wa kufanya kazi. Hakuna haja ya kuweza kufanya uchunguzi tena wakati kila kitu kipo wazi na muuaji amekwisha kabisa patikana, lakini akaachiwa huru. Sisi tumekwisha mwachia Mungu tu. Mathayo akamtazama Bi Helen kwa makini na kusema, mama, mtu mnayeamini kwamba ndiye aliyemuua mwanenu siye. Peniela hakumuua Edison, akasema Mathayo huku akiwa anainuka. Saa 1 jioni ya leo nitakuja kuzungumza na ninyi. Hakikisha mzee naye yupo ili tuzungumze toka pamoja, akasema Mathayo na kuondoka. Moja kwa moja akaelekea mahali ambako walikuwa egesha gari ambako alimkuta Jason akimsubiri garini. Nilifahamu toka mwanzo yule mama asingekubali kuongea nasi pindi akiwa ananiona. She hates me. Akamaanisha kwamba ananichukia, akasema Jason. Usijali Jason. Jukumu letu ni kuhakikisha kwa vitendo kwamba Penny hakumuua kijana wao. Si rahisi kukuamini kwa sasa hivi, lakini itakapofika wakati ambao watakuamini tu. Jason, hebu nipeleke nyumbani kwa Penny, akasema Mathayo. Nyumbani kwa Penny? Jason akashangaa kidogo. Yeah. Nataka kwenda nyumbani kwa Penny. Penny hayupo nyumbani kwake na hakuna anaelewa yuko wapi. Usijali Jason, take me there, akasema Mathayo huku akiwa anaendelea kupekua kompyuta yake ndogo hivi. Baada ya Mathayo kutoka mle ofisini, Bi Helen alimuita katibu mkutasari wake na kumwomba ampatie dawa, kwani tayari alikuwa ameshaanza kujisikia vibaya. Maneno aliyoambiwa na Mathayo yalimchanganya sana. Yule kijana ni nani? Akawaza. Nani kamtuma afanye uchunguzi huu wakati uchunguzi wa awali ulikwisha fanyika na muuaji akapatikana? Kwa nini aliongozana na yule wakili aliyekuwa anamtetea muuaji wa mwanangu? Akawaza Bi Helen.
akiwa ameegemeza kichwa chake kitini. Hakujisikia tena hata kufanya kazi yoyote ile tena. No. Hakuna mtu mwingine aliyemuua mwanangu zaidi ya yule kahaba Peniela. Yeye ndiye aliyekutwa eneo la tukio na kuna kila ushahidi ambao unaonyesha kwamba ndiye aliyemuua Edison. Simuelewi huyu kijana anaposema kwamba eti anataka kufanya uchunguzi wakati uchunguzi ushafanyika na mahakama ikamwachia huru mtuhumiwa. Akaendelea kuwaza Bi Helen na kuhisi mwili wake kuanza kutokwa na jasho jingi sana. Akamwita dereva wake na kumwomba mrejeshe nyumbani. Yule kijana Matame amenichanganya sana. Nashindwa nimwamini ama vipi? Amekitonesha kidonda changu mimi ambacho kinachojaribu kupona. Akawaza Bi Helen akiwa garini kurejea nyumbani kwake. Jason na Mateo waliwasili nyumbani kwa Peniela. Nisubiri humo garini. Akasema Mateo kwa kivaa glove na kushuka kaenda getini pale, akatoa kidude fulani kutoka katika koti lake, akafungua kufuli lililokuwa limefungwa mlango mdogo wa gate, akafungua na kuingia ndani. Huyu Mateo anaenda kufanya nini nyumbani kwa Penny wakati mwenyewe hata hayupo? Itakuwaje huko kama Penny atagundua kwamba tumeingia ndani kwake wakati hayupo? Nina uhakika kabisa kwamba akigundua hilo hata niamini tena, na kuna hatari kabisa hata ukaribu mimi na yeye ukapungua. I can't let that happen kwa sababu nina mipango mikubwa sana kuhusu Penny. Akimaanisha kuacha ikatokea hilo. Sijapendezwa namna anavyofanya kazi yake huyu jamaa. Akawaza Jason huku akiwa yuko garini. Ukuta uliozunguka nyumba ya Penny ulikuwa umewekwa vipande vidogo vidogo vya chupa kwa juu. Mateo akapanda juu ya pipa tupu na kuweka kidude fulani hivi katikati ya chupa zile. Akashuka na kuelekea katika majani mazuri ambayo alikuwa ameoteshwa mbele ya nyumba ile. Akafungua mkoba wake na kutoa kitu fulani hivi mfano wa kipepeo, akakibonyeza na kukirusha katikati ya majani yale. Yeyote ambaye angekiliona angejua moja kwa moja yule alikuwa ni kipepeo halisi. Alipokwisha kumaliza kuviweka vitu vile, akatoka akafunga geti na kurejea garini. We can go now, akasema Mateo. Jason akavuta pumzi ndefu na kuliondoa gari maeneo yale. Katika jengo moja pembeni kidogo ya jiji la Dar es Salaam, watu 8 walikuwa wameizunguka meza kubwa ya duara. Ni saa ya pili sasa, wako katika kikao kizito sana. Mtu mmoja mwembamba mrefu ambaye uso wake ulikuwa umekunjamana kwa hasira alikuwa akiongea kwa sauti kubwa sana. Narudia kusema kwamba sitavumilia tena uzembe kama huu mlioufanya. Haiwezekani siku ya pili leo msijue mahali aliko Penny. Amekwenda wapi? Mmempoteza vipi katika mitapo yenu wakati mlikuwa mnapaswa kuweza kumfuatilia saa 24? Hebu naomba nirudie tena kuwaweka wazi kwamba Peniela ndiye dira yetu sisi. Bila yeye hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika. Operation 26B haiwezi kufanikiwa bila yeye. Kwa mwaka mzima ambao alikuwa gerezani akituhumiwa, kila kitu kilisimama, na kwa sasa hivi wakati amerejea na kila kitu kimeanza kwenda upya, mnafanya tena uzembe. Ninaapa kwa mbingu na nchi kwamba sintovumilia uzembe wa aina yoyote ile kuanzia sasa hivi. Peniela anatakiwa afuatiliwe kwa masaa 24. Hamtakiwi kumwacha hata dakika moja. Naweka wazi kwamba endapo kama Operation 26B itashindwa kufanikiwa kwa sababu ya uzembe tu wa watu, basi tujihesabu kwamba sisi sote ni marehemu. I want to live, I don't want to die, so I can't lose my soul because of one stupid. If you mess again, you will die first. Akimaanisha kwamba nataka kuishi, siko tayari kupoteza nafsi yangu kwa ajili ya mtu mmoja mpumbavu. Mkicheza na huu mchezo tena mtakufa kwanza kabla yangu mimi. Akasema kwa ukali yule jamaa. Watu wote walikuwa kimya wakimsikiliza na walionekanika kuingiwa na uoga mwingi sana. Kijana mmoja aliyevalia suti nyeusi na shati jekundu akakohoa kidogo na kusema, Captain, tulijitahidi kuweza kumfuatilia Penny kwa karibu sana, lakini kifaa ambacho uoga anakitumia kwa ajili ya mawasiliano na sisi kilizimwa usiku wa manane. Tulipokwenda asubuhi nyumbani kwake kufanya uchunguzi, tulikutana na makufuri tu, Penny hakuwepo. Toka amemaliza kesi ambayo ilikuwa inamkabili Penny, anaonekanika hataki tena kushirikiana na sisi. Hatoi ushirikiano wa aina yoyote ile. Sina hakika kama yuko tayari kuweza kuendelea na operation hii, akasema yule kijana na kumfanya captain agonge meza kwa hasira. Kwa nini mlienda asubuhi? Ilitakiwa muda ule ule ambao mmeona kabisa tukio lile la kukatika kwa mawasiliano, mngenitaarifu mara moja ili nijue nini cha kufanya. Uzembe wenu unatugharimu sisi sote hapa. Narudia tena kwamba hili ni onyo la mwisho kabisa kuhusu Penny kutotoa ushirikiano hilo. Niacheni mimi, atake asitake lazima afanye tunavyotaka sisi na si vinginevyo. Akanyamaza kidogo alafu akaendelea. Leo usiku nina kikao na wakuu, tunajadili kuhusu Operation 26B ambayo inatakiwa kuzinduliwa rasmi upya. Kabla sijaelekea kikaoni usiku wa leo, nahitaji kupata taarifa kwamba tayari mmekwisha fahamu mahali alipo Penny. Kuanzia sasa hivi nendeni tena katika vifaa vyenu. Fungueni kompyuta zenu, nendeni katika satellite na mjue wapi aliko Penny.
Mna kila kitu ambacho kinachotakiwa, kwa hiyo ifanyeni kazi na kabla ya saa 2 usiku wa leo nataka ripoti. Akasema kwa ukali captain, na kutoka mle katika chumba cha mikutano akaingia ofisini kwake akajifungia. Alihisi kichwa kizito kwa mawazo. Saa 1 kasoro dakika 4 za jioni, Matayo alisimamisha gari nje ya nyumba ya Bwana na Bi Robinson Kobe, wazazi wa Edison. Jioni alikuwa ameambatana pia na wakili Jason. Geti lilifunguliwa wakaingia ndani. Matayo, una hakika kwamba watakubali kuongea na sisi wakiona kwamba nimeongozana na wewe? Akauliza Jason kwa wasiwasi. Usijali Jason, wataongea na sisi tu, akasema Matayo huku akiwa anabonyeza kengele ya mlango wa sebleni ambao ulifunguliwa na mwanadamu mmoja mwembamba mrefu. Aliwakaribisha sebleni na kuwahudumia kwa vinywaji, na baada ya dakika kama 3 hivi wazazi wa Edison wakatokea. Bi Helen alikuwa anatembea kwa uchovu na alionekanika wazi kwamba hali yake haikuwa nzuri. Hii ilitokana na mshtuko aliokuwa ameupata mchana baada ya kuongea na Matayo na kumkumbusha kuhusiana na kifo cha mwanae Edison. Jason na Matayo akasimama na kuwasalimu wazee wale kwa heshima sana. Bado Bi Helen aliendelea kumwangalia Jason kwa macho makali sana. Ilionyesha wazi kwamba hakupendezwa na uwepo wake pale. Karibuni vijana, akasema mzee Robinson Kobe. Nimeambiwa kwamba mna jambo mnataka kuzungumza na sisi. Ndio mzee, tulionana mama mchana na tukaomba tukutane na kuonana na nyinyi. Tuna jambo ambalo nataka kuweza kuzungumza na nyinyi wazee wetu, akasema Matayo. Ni kuhusu nini? Akauliza mzee Robinson. Ni kuhusu mwanetu Edison. Kuna jambo gani kuhusu Edison? Kesi yake imekwisha malizika na mtumiwa akaachiwa huru. Huyo mwenzako hapo anafahamu kila kitu, kwani yeye ndiye ambaye alikuwa akimtetea mtumiwa, akasema mzee Robinson. Ah, nilifahamu hilo mzee, akasema Matayo na kunyamaza kidogo, kisha kaendelea. Wazee wangu, naomba kwanza nijitambulishe kwenu kwa sababu huyu mwenzangu hapa tayari mnamfahamu. Mimi naitwa Matayo Murombe. Kazi yangu ni mchunguzi wa kimataifa. Ninapokea na kufanya kazi mbalimbali za kiuchunguzi kutoka sehemu mbalimbali duniani. Akanyamaza kidogo na kuendelea. Nilifuata na ndugu zangu hao wawili, Jason na mwingine ambaye tulitakiwa kuwa naye hapa lakini amepata uzuru. Yeye ni Jaji Elibariki ambaye alikuwa akisikiliza kesi ya mauaji ya Edison. Akasema Matayo. Wazazi wa Edison wakatazamana baada ya jina la Jaji Elibariki kutajwa. Ndugu zangu hawa, akaendelea Matayo, waliniomba kwamba niwasaidie kufanya uchunguzi kuhusiana na kifo chenye utata cha kijana wenu Edison na kumfahamu nani muuaji. Kabla hajaendelea, mzee Robinson akaingilia kati. Kijana, uchunguzi ulikushafanyika na mtumiwa akapatikana, japokuwa mahakama kwa sababu wanazojua wao wakamwachia huru. Sioni kabisa haja ya kuweza kufanya tena uchunguzi kwa sababu jambo hili sisi tumekwisha mwachia Mungu, kwani yeye pekee ndiye mwenye kuweza kutenda haki. Duniani hapa hakuna haki kabisa, akasema mzee Robinson akionekana kukata tamaa kabisa. Jason alikuwa kimya toka alipofika, akakoa kidogo na kusema, mzee, naomba na mimi niongee kidogo. Akasema kwa akiwa anatazamana na mzee Robinson akaendelea, naomba niwafahamishe wazee wangu kwamba Peniela si muuaji wa Edison. Kauli ile ikamfanya mzee Robinson amtazame kwa jicho kali na kusema, kijana, nafahamu kwamba wewe ni mwanasheria mahiri sana kabisa na umefanya kazi yako vyema ya kuishawishi mahakama ikubali kumwachia huru mteja wako. Najua hata siku moja hutakubali kwamba mteja wako alimuua mwanetu. Yote ni kwa sababu tu anakulipa pesa nyingi sana. Pesa inaweza kufanya jambo lolote lile, hata kupindisha sheria na mwenye hatia akaachiwa huru. Na ndio maana hapo awali nilisema kabisa kwamba haki itapatikana mbinguni tu. Huku duniani hakuna haki kabisa, akasema mzee Robinson. Hapana mzee, si hivyo ninavyofikiria. Sheria na mahakama vimewekwa ili kuweza kutoa haki. Mahakama haipo kwa ajili ya kupindisha sheria na kulipendelea kundi fulani la watu kwa sababu tu ya pesa zao au nafasi zao. Peniela aliachiwa huru baada ya mahakama kuridhika kwamba hakuwa na hatia. Hakutenda kosa, hakumuua Edison. Basi baada ya kesi kumalizika na Peniela kuachiwa huru, Jaji Elibariki ambaye ndiye aliyetoa hukumu ile alinifuata na kunieleza nia yake ya kuweza kufanya uchunguzi wa kina kuhusiana na kifo cha Edison. Aliamua kufanya hivyo kutokana na sintofahamu nyingi ambazo alizozigundua katika mwenendo mzima wa kesi ile. Jaji akanyamaza kidogo na kusema, kumekuwa na maneno mengi sana na hisia tofauti kuhusiana na hukumu ile, kwa hiyo tunataka tuweze kufanya uchunguzi wa kina, tuufahamu ukweli, tumfahamu muuaji wa Edison na kumfikisha sehemu husika apate adhabu stahiki. Kwa kuwa sisi ni wanasheria na hatuna taaluma ya kiuchunguzi, tumeamua kutumia gharama zetu sisi kumkodisha huyu ndugu yetu hapa Matayo aweze kuifanya kazi hiyo. Yeye amebobea katika masuala ya kiuchunguzi. Amekwisha fanya kazi katika idara mbalimbali nyeti sana za kiusalama hapa nchini kabla ya kuamua kufanya kazi zake binafsi. Kabla ya kuanza kufanya uchunguzi wake, Matayo ameona kwamba ni bora aje kuzungumza na ninyi mambo kadhaa. Akasema Jason. Kimya kikatawala pale sebuleni. Mzee Robinson alinama katafakari huku akiwa anakuna kichwa chake.
Baada ya dakika mbili akainua kichwa na kusema, natamani niamini maneno ulioniambia kijana wangu, lakini nafsi yangu inakataa kabisa. Sidhani kama kuna kitu cha kuweza kunishawishi niamini kabisa kwamba Penny si aliyemuua mwanangu. Akasema mzee Robinson, mzee wangu, sina kitu cha kukushawishi kwa sasa hivi, lakini hebu naomba unipe muda tu kidogo tu na nitakuwa na cha kukushawishi uamini hivyo. Ninachokitaka kutoka kwenu ni ushirikiano tu. Akasema Mathayo. Mzee Robinson akainama akafikiri na kusema, unahitaji nini kutoka kwetu? Mzee, mimi ni mzoefu sana katika masuala haya. Nimekwisha fanya uchunguzi mbalimbali za vifo vyenye utata kama hiki hapa cha mwanao. Mara nyingi kinapotokea kifo kama hiki kuna kuwa na sababu fulani hivi nyuma yake. Sitaki kuongea sana, lakini ninachotaka kukisema ni kwamba tutaifahamu sababu hiyo na kwa nini Edison aliuawa. Sahauni kabisa uchunguzi uliopita na tushirikiane katika uchunguzi huu hapa tunaotaka kufanya. Kitu cha kwanza kabisa ninachotaka kuweza kukifahamu kutoka kwenu japo kwa ufupi tu ni kuhusiana na mwanenu Edison. Alikuwa ni mtu wa namna gani? Mzee Robinson akavuta pumzi ndefu na kusema, Edison alikuwa ni mtoto wa pekee wa kiume kati ya watoto wanne tulionao. Kimakuzi Edison tumemlea katika maadili mazuri sana. Alikuwa ni kijana mtaratibu sana asiyekuwa na makuu. Alipohitimu shahada yake ya mawasiliano nchini Marekani, akarudi nchini na akapata kazi katika kampuni moja ya simu na baadaye akapata kazi Ikulu katika kitengo cha mawasiliano ambako alifanya kazi hadi mauti ilipokuwa imemkuta. Kitabia Edison hakuwa na tabia ambayo naweza kusema kwamba eti ni mbaya. Hakuwa mnywaji wa pombe wala mtumiaji wa kilevi chote kile. Muda mwingi aliutumia kwa kusoma na kufanya kazi zake. Alipoanza kazi Ikulu, alianzisha mahusiano ya kimapenzi na Anna binti wa rais. Urafiki wao ulianza toka wakiwa wadogo kwa sababu familia zetu mbili hapa ni familia rafiki sana kwa muda mrefu sana. Baada ya kuingia katika mahusiano na Anna, tuliamua kuweza kumpatia moja kati ya nyumba zetu aishi ili aweze kuwa huru. Edison na Anna walipendana sana. Na sisi tulikuwa na matarajio makubwa kwamba siku moja familia zetu mbili zingeweza kuunganishwa na hawa vijana, lakini ghafla tukasikia kwamba eti amefarakana na tayari Edison alikuwa katika mahusiano na msichana mwingine aitwaye Peniela. Hatukutaka kuingilia mambo yake ya kimahusiano, tukamwacha tu aendelee na Peniela hadi pale umauti ulipokuwa umemkuta. Kwa ufupi hivyo ndivyo ninavyoweza kumuelezea mwanangu Edison, japokuwa kuna mambo mengi sana ambayo naweza kuelezea kuhusiana na yeye. Akasema mzee Robinson, I see. He was a nice guy. Akimaanisha kwamba naona alikuwa ni kijana mzuri. Akasema Mathayo, ya, akajibu mzee Robinson. Siku chache kabla ya kifo chake walifanikiwa kuonana naye. Alikuwa katika hali gani? Kuna kitu chochote ambacho kilikuwa cha kawaida kwa namna ulivyokuwa unamuona? Akauliza Mathayo. Mzee Robinson akafikiri kidogo na kusema, nilionana naye wiki mbili kabla ya kifo chake. Alikuja ofisini kwangu na tukaongea kidogo akaondoka. Alikuwa yupo katika hali ya kawaida kabisa ise. Nachokumbuka ni siku tatu kabla ya kifo chake alimpigia simu mamake usiku na kuongea naye. Alikuwa anamsalimu tu. Hakuwa na kawaida ya kupiga simu usiku, lakini hakusema kama alikuwa na tatizo lolote lile, akasema mzee Robinson. Nilifika katika nyumba aliyokuwa anaishi Edison. Nikaambiwa kwamba umeiuza. Akasema ndio, niliamua kuiuza ile nyumba. Sikutaka tena kuendelea kuimiliki ile nyumba baada ya mwanangu kuuliwa ndani yake. Akasema mzee Robinson. Vifaa vyake umevihifadhi wapi? Akauliza Mathayo. Tuna nyumba ndogo iko huko nyuma huko ndiko tumevihifadhi. Nahitaji kuvipata baadhi ya vitu vyake kama vitabu vya kumbukumbu ili tuone kama kuna kumbukumbu yoyote ile ambayo isiyokuwa ya kawaida ambayo anaweza kuwa aliweka vitabuni, na vile vile kompyuta yake pamoja na simu. Akasema Mathayo. Edison alikuwa na vitabu vingi sana kwani alikuwa ni msomaji mzuri. Nadhani kwamba tunaweza tukachukua siku kadhaa hivi kuweza kuvipitia vyote kwa kuchambua kimoja kimoja. Kuhusu kompyuta zake ni kwamba hazikuwahi kabisa kuonekana na hatujui ni nani ambaye alizichukua. Simu yake pia haikuwahi kuonekana. Hatuelewi kwa nini vitu hivyo vilikuwa vimetoweka katika mazingira yenye utata mkubwa sana, akasema mzee Robinson. Baba Edi akaita Bi Helen. Kuna kitu ambacho nimekumbuka. Katika mojawapo ya chungu cha maua kilichokuwa kipo chumbani kwake, siku tunahamisha vyombo vyake, ilianguka laini ya simu ambayo nimehifadhi ndani. Nadhani kwamba inaweza ikawa ni ile laini ya simu ambayo alikuwa ameitumia alipokuwa amenipigia simu mara ya mwisho kabisa, kwa sababu hakutumia namba zake ambazo ninazozifahamu. Akasema Bi Helen, okay, nitaomba nipatie laini hiyo ya simu ili tuweze kuifanyia uchunguzi. Inaweza ikawa na jambo la muhimu kwetu. Akasema Mathayo na Bi Helen akainuka akaelekea chumbani akachukua laini ile ya simu. Bado sijapata jibu ni kwa nini muuaji aliondoka na kompyuta na simu wakati Edison alikuwa na kiasi cha shilingi milioni 20 ndani. Akasema mzee Robinson. Shida yao haikuwa pesa. Kuna kitu ambacho alikuwa anakitafuta ambacho ni zaidi ya pesa. Akasema Mathayo. Kwa mbali hata mimi ninaanza sasa kupata picha kwamba mauaji ya kijana wangu ni tofauti kabisa tunavyofikiria.
Inawezekana kuna mtu au kikundi cha watu ambao waliofanya mauaji yale na si yule msichana ambaye alikuwa akituhumiwa. Akasema mzee Robinson. Mateo na Jackson wakatazamana. Asante sana mzee kwa kuliona hilo. Jukumu letu sasa ni kuweza kubaini mtu huyo au kikundi cha watu hao waliotekeleza mauaji hayo, akasema Matayo. Bi Helen akarejea na kumpatia ile laini ya simu ambayo alikuwa ameikuta katika vifaa vya Edison. Wazee wangu, nashukuru sana kwa kutusikiliza. Mimi na wenzangu hapa tutafanya kila tuwezalo kuhakikisha kwamba tunafahamu kweli. Nitakuwa nikiwapa taarifa za mara kwa mara kuhusiana na uchunguzi wetu ambao unaoendelea. Nachoomba swala hili liwe ni siri na asifahamu mtu mwingine yoyote kwamba kuna uchunguzi ambao unaendelea, akasema Matayo. Msijali vijana wangu, muda wote mnakaribishwa. Hapa ni nyumbani kwetu na milango ipo wazi muda wote ule. Chochote ambacho mtakachokihitaji msite kabisa kutueleza, tutawasaidia, akasema mzee Robinson. Tunashukuru sana mzee wetu. Sisi tutajitahidi tu kwa kila tuwezalo kuhakikisha kwamba tumelichimba swala hili hadi katika mzizi wake na tufahamu kweli. Endapo kuna chochote kile ambacho mtakachokuwa mmeona kinaweza kutusaidia katika uchunguzi wetu, basi msite kututaarifu, akasema Matayo. Akaagana na kuondoka. Tayari kuna mambo yameanza kuonekana, akasema Matayo. Kuna sababu ambayo iliyofanya watu wale waliofanya mauaji ya Edison waondoke na kompyuta zake pamoja na simu. Kuna kitu gani ambacho alikuwa anakificha? Kwa kuwa Edison alikuwa katika masuala ya mawasiliano, inawezekana kabisa kwamba kuna jambo ambalo alikuwa analifahamu ambalo hakupaswa kulifahamu na kusababisha kifo chake. Tutajua tu ni jambo gani hilo, akasema Matayo. Jason akaitika kwa kichwa na alikuwa kimya sana. Mawazo yake yote yalikuwa kwa Peniela. Alijiuliza maswali mengi, maana aliko na kwa nini ameizima simu yake, eh? Baba Edi, akaita Bi Helen baada ya Mateo na Jason kuondoka. Niliwadharau wale vijana lakini wamenifumbua macho na kwa sasa hivi hata mimi nimeanza kuamini kabisa kwamba kuna watu ambao walimuua mwanangu kwa sababu maalum, ingawa itachukua muda mrefu kuweza kuamini kwamba yule msichana Peniela hakuhusika na kifo cha Edison, akasema Bi Helen. Mzee Robinson akavuta pumzi ndefu na kusema, Peniela hakumuua Edison. Akageuka na kujifunika shuka akalala, mke wake akabaki akiwa anamshangaa. He? Tena? Basi sawa, ngoja tucheki ilikuwaje basi. Kumbe mzee anajua au ndo kajua sasa hivi kama Peniela kumuua Edison. Jason alimfikisha Mateo nyumbani kwake na kisha akaendelea na safari kuelekea kwake. Mateo akaingia ndani mwake na kitu cha kwanza kabisa kifanya ni kuelekea katika chumba chake kikubwa kilichokuwa kina runinga kubwa 8 zilizokuwa zimetundikwa ukutani. Akaziwasha runinga zote na zikaanza kuonesha picha, zikaanza kuonekana. Wow, my beds are working. Akasema kwamba ndege wangu wanafanya kazi bwana. Akasema na kukaa kitini akaanza kufuatilia picha zile ambazo zilizokuwa zikionekanika katika runinga. Runinga namba 6 ilikuwa ikionyesha makazi ya Peniela. Vifaa vile mithili ya vipepeo Mateo alivyokuwa ameweka katika nyumba ya Peniela mchana vilikuwa ni kamera ambazo zilikuwa zikionyesha kila kilichokuwa kinaendelea katika makazi yale. Alizipeleka picha mbele zile na kuonekanika mtu yote akiingia katika makazi yale hadi ilipotimu saa 2:22. Geti dogo lilifunguliwa na watu wawili wakaingia kwa kunyata huku wakiwa na bastola mikononi. Who are these people? Akajiuliza Mateo akiwa anasogelea karibu runinga yake. Wale watu wawili walikuwa makini sana, wakiangaza huku na huko, alafu wakaweka kitu fulani kidogo katika mlango wa kuingilia sebuleni kwa Peniela. Wanaweka nini pale? Akajiuliza Mateo na kuikuza ile picha ili aone kitu ambacho kilikuwa kimewekwa pale mlangoni. Kamera, akasema kwa sauti ndogo. Wameweka kamera. Kwa nini wameweka kamera mlangoni? These people look so professional. Akimaanisha wanaonekana ni wataalamu sana hao. Akawaza Mathayo. Baada ya kuweka kamera ile mlangoni kwa Peniela, kwa kutumia kifaa maalum wakafungua mlango na kuingia ndani. Mathayo hakuweza kuona kilichokuwa kinaendelea ndani kwa sababu hakuwa ametega kamera yoyote ndani ya nyumba ya Peniela. Baada ya kama dakika 10 hivi watu wale wakatoka na kuondoka na kuzidi kumchanganya sana Mathayo. Watu wale ni kina nani? Wanafuata nini kwa Peniela? Akaendelea kujiuliza Mathayo. Akarudisha tena picha nyuma na kuwatazama vizuri watu wale. Watu wale kina nani? Kwa nini wameweka kamera mlangoni kwa Peni? Mle ndani waliingia kufanya nini? Akawaza huko akiwa anaendelea kuwatizama wale jamaa katika runinga. Hapana. Hapa kuna jambo ambalo sio la kawaida. Watu hao wamekuja wakiwa na bastola mkononi na tena wanaonekana ni watu makini na wazoefu sana. Swala hili sio dogo kama ninavyofikiria. Tayari nimeshapata sehemu ya pili ya kuweza kufanyia uchunguzi. Natakiwa kuweza kuwafahamu watu hao ni akina nani na ni nini lengo la kuja kwa Peniela wakati mwenyewe akiwa yupo. Akawaza Mathayo na kuprint zile picha za wale jamaa. Bado sipati jibu watu wale ni akina nani na kwa nini walikuwa wameweka kamera nyumbani kwa Peni. Nadhani lengo lao ilikuwa ni kuweza kufuatilia kila kinachoendelea pale, si ndio? Inaonekana kuna watu ambao Wanafuatilia nyendo za Penny na walikuwa wanafahamu fika kwamba kwa muda huu hayupo nyumbani, na ndio maana wakaingia na kumfanya walichokuwa wanakitaka kukifanya. Watu hao lazima niwafahamu ni wakina nani na lengo lao kwa Penny ni nini. Ninaanza kuwa na wasiwasi sana kuhusiana na maisha ya Penny. Inaonekana kwamba yupo katika hatari kubwa sana. Kuna watu wanaomfuatilia ambao sijui lengo lao ni nini hasa. Penny yuko wapi? Kwa mujibu wa Jason ni kwamba siku ya pili leo Penny hajulikani yuko wapi. Kesho nitaanzia kazi kwa Penny. Lazima nifahamu yuko wapi. Akawaza Mateo na kuondolewa katika mawazo na simu iliyokuwa imeita zilikuwa ni namba ngeni katika simu yake. Hello, akasema. Hello kaka, kuna mtu ambaye anahitaji kuongea nawe. Ikasema sauti ya upande wa pili. Baada ya sekunde kadhaa akasikia sauti tamu ambayo aliitambua mara moja. Hello Matayo, ikasema sauti ile. Oh, Anita, akasema Matayo. Niko hapo uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Oh gosh, kwa nini sasa hukuniambia utaingia muda huu ili niweze kujua kwamba nikupokee? Nije kupokea? Hapana, sikutaka kusumbua Matayo, hapa ni nyumbani. Nisubiri hapo nyumbani nitachukua taxi tu. Akasema Anita na kukata simu. The hacker is here. Akimaanisha kwamba muingia kwenye mifumo na taarifa za watu amekuja. Akasema Matayo kwa sauti ndogo akitabasamu. Bado Noah. Yeye aliniambia kwamba atakuja kesho. Kazi imeiva. Akawaza Matayo akiendelea kuziangalia picha mbalimbali zilizokuwa zinapita katika runinga zilizokuwamo mle ndani. Kwani Penny mwenyewe anasemaje? Penny mwenyewe bana. Shenzi kweli yani. Alijiangalia katika kioo kikubwa akageuka nyuma akajitazama na kutabasamu. Yaani siku zote waga sina wasiwasi kabisa na uzuri wangu mimi. Akasema Penny kwa sauti ndogo huku akiwa anajikoleza rangi mdomoni. Akachukua kichupa kidogo hivi cha uturi na kudondoshea matone machache sana shingoni. Leo lazima Dr. Joshua atapagawa na mimi. Nina muda mrefu sana isi hajakutana na mimi. Nitampa vitu adimu ambavyo vitampagawisha na kumchanganya sana. Huu ni wakati wa kuweza kutumia kila aina ya ujuzi nilionao ili niweze kuimaliza kazi. Akawaza Penny huku akiwa anachukua mkoba wake mdogo na kufungua mlango. Nje ya mlango wake alikuwa amesimama kijana mmoja aliyekuwa amevalia nadhifu sana. Uko tayari? Akauliza yule kijana. Ndio, niko tayari, tunaweza kwenda. Akasema Penny na kuongozana na yule kijana mpaka katika gari moja hivi la kifahari sana. Akafunguliwa mlango na kuingia kisha wakaondoka. Najua Jason na Jaji Elibariki watakuwa wamenitafuta sana baada ya kutokuona kwa siku ya pili leo. Natamani niweze kuwataarifu kwamba niko salama, lakini naogopa kwani Karim alinionya kwamba nisipigie simu mtu yoyote na kumfahamisha kwamba niko Arusha. Akawaza Penny akiwa garini. Sijui wamefikia wapi na mpango wao kumtafuta muuaji wa Edison. Nitajaribu kuweza kuwashauri waachane kabisa na mpango huo, kwani ni kitu ambacho mkanganyiko mkubwa sana, ni hatari sana kwa usalama wao. Sitaki yeyote kati yao apate matatizo lolote lile. Hao ni watu wangu wa muhimu sana, bila wao sasa hivi ningelikuwa nakula maharage ya jela kule. Akaendelea kuwaza, mara picha ya Jason ikamjia kichwani. Saa 3:40 akawasili Meru View Hotel, moja kati ya hoteli kubwa sana Afrika Mashariki na Kati. Ni katika hoteli hii ndipo alipofikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jason, tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kuongoza kikao cha wakuu wa nchi za Afrika Mashariki kinachotarajiwa kuweza kufanyika jijini Arusha kwa muda wa siku 3. Ulinzi ulikuwa mkali sana kuzunguka hoteli hii na kila gari ambalo lilikuwa linaingia hapa lilikuwa linalazimika kuweza kukaguliwa na askari. Gari lililopanda Penny likakaguliwa likapita moja kwa moja hadi katika maegesho ya viongozi wakuu. Mlango ukafunguliwa na Penny akashuka. Wow, what a beautiful place. Akimaanisha kwamba sehemu nzuri jinsi gani. Akawaza Penny huku akiwa na tabasamu akifurahia mandhari ile ya kupendeza ya hoteli ile kubwa. Yule kijana ambaye hakuwa mwongeaji alimuongoza Penny hadi katika mlango wa nyuma. Wakaingia ndani ya hoteli kwa kutumia lifti, wakapanda hadi ghorofa ya 6, wakashuka na kufuata veranda refu sana. Hakukuwa na mtu ambaye alikuwa anarandalanda katika ghorofa hili zaidi ya walinzi wa rais ambao walikuwa wako makini sana kila anayeonekana eneo hilo. Hakuna kati yao ambaye alikuwa anathubutu kumuuliza chochote Penny, kwani alikuwa ameongozana na mmoja kati ya walinzi wa rais. Moja kwa moja akampeleka Penny hadi katika chumba cha rais, akagonga mlango ukafunguliwa na Karim, mlinzi wa rais. Penny, karibu ndani, akasema Karim huko akiwa anamshika mkono na kumwelekeza aketi sofani. Kilikuwa ni chumba kikubwa na kizuri mno. Kwa muda wa sekunde kadhaa hivi Karim akaendelea kuchezea simu yake, halafu akainua kichwa na kusema, unatumia kinywaji gani Penny? Nipatie mvinyo tafadhali, akasema Penny. Karim akafungua friji na kutoa juice akamiminia Penny katika glasi. Mheshimiwa Rais bado yupo katika kikao, utaendelea kumsubiri, akasema Karim na kuendelea kuchezea simu yake kubwa. How have you been Karim? Akimaanisha kwamba unaendaje Karim, maisha yako yanakwendaje? Akaamua kuanzisha maongezi Penny baada ya kuona Karim amekuwa kimya sana, anaonyesha hakutaka maongezi. I'm okay Penny, I'm doing fine. Samahani kama umeboreka lakini niko kazini.
Tuna marais karibu watano ambao watahudhuria mkutano mkubwa sana wa marais wa Afrika Mashariki kuanzia kesho. Kwa hiyo itubidi tuwe macho sana katika ulinzi, na ndio maana unaniona kabisa nimekuwa niko kimya sana kufuatilia kila kinachoendelea hapa hotelini. Usijali Karim, ninaelewa, akasema Penny na kuelekeza macho yake runingani akataza kutazama muziki. Karim, akaita Penny baada ya muda. Unasemaje Penny? Akauliza Karim. Nitakuwa hapa Arusha kwa muda gani? As long as Mr. President wants. Akimaanisha kwa muda ambao rais anataka. Akajibu Karim kwa ufupi. No Karim, I need to go back to Dar es Salaam as soon as possible. Akimaanisha kwamba atakuwa Dar es Salaam mapema iwezekanavyo, akasema Penny. Karim hakumsemesha kitu, akanena kazi zake. Saa 6:08 mlango wa chumba cha rais ukafunguliwa na Dr. Joshua, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akaingia. What is she? Akimaanisha kwamba yuko wapi, akamuuliza Karimu ambaye alimfanyia ishara kwamba tayari yuko chumbani. Oh, thank you Karim. Thank you so much. From now on I need privacy. No calls, no any disturbance. Akimaanisha kwamba asante sana Karimu, asante sana, na kutokea sasa hivi nahitaji userious. Sihitaji simu wala matatizo yoyote. Akasema Dr. Joshua. Oh, okay Mr. President. Akasema sawa Mheshimiwa Rais. Akajibu Karimu kwa adabu sana. Dr. Joshua akakinyonga kitasa cha mlango na kuingia chumbani mwake. I say, ili lazima avue miwani yake ili aweze kujiridhisha kwamba alichokuwa anakiona kitandani ni binadamu wa kawaida na si malaika ujini. Kiumbe kilichokuwa kimejilaza pale aisee katika kitanda ambacho kilikuwa kimetandikwa mashuka mazuri meupe kilikuwa na uzuri usio kwa kawaida bana. Penny, akaita Dr. Joshua. Akasema Penny kwa sauti ndogo. Dr. Joshua bwana akaufunga mlango na kumwendea Penny akamkumbatia kwa nguvu sana. Welcome back my angel. Akimaanisha kwamba karibu tena malkia wangu, malaika wangu. Akasema Dr. Joshua. Penny hakutaka kupoteza muda, akamwagia mzee yule mabusu mfululizo na kumchanganya mwe. Dr. Joshua akajikuta akiwa anaanza kuhema kwa nguvu kuliko taratibu. Akatoa ulimi na kuingiza kinywani kwa Dr. Joshua ambaye alianza kutoa miguno. Penny akamvua koti taratibu kwa kuwa anaendelea kumfanyia manjonjo yaliyokuwa amezidi kumpagawisha Dr. Joshua. Taratibu akalegeza tai na kuitoa, alafu akaanza kufungua vifungo vya shati. Alikichezea kifua cha mzee yule kwa ufundi kweli kweli mkubwa, alafu akafungua mkanda wa suruali yake ikaanguka chini, akabakiwa na nguo ya ndani tu. Penny akavuta taratibu nguo ile ya ndani akaishusha hadi magotini, alafu akapiga magoti na kuanza kufanya utundu maeneo ya Ikulu. Dr. Joshua hakuwa anajiweza tena. Penny akamsukuma akaangukia kitandani, alafu akafungua zipu ya gauni lake likaanguka chini. Bwana bwana bwana. Dr. Joshua mate akamtoka aliposhuhudia mwili mololo wa kimalaika wa msichana aliyekuwa amesimama mbele yake. Bana we. Taratibu akaivua nguo yake ya ndani na kupanda kitandani na kuendeleza utundu. Dr. Joshua akabaki akilalama tu kwa raha alizokuwa akipewa. Baada ya dakika kama 15 hivi tayari walikuwa wakiogelea katika ulimwengu wenye raha isiyoelezeka, na huko tuwaachie wakubwa bwana. Kuna watu wanasikiliza simulizi hizi, tunajuaga simulizi hizi bwana, hatujawaambia watoto waache kusikiliza. Kwa hiyo wakubwa wanaelewa tu. Oh, Peniela, nakosa neno la kusema kwa raha ambazo ulizonipa. I say, I missed you, I missed this. Akasema Dr. Joshua akiwa hoi baada ya kumaliza mzunguko mmoja. Penny akajiinua akamsogelea akambusu akakilaza kichwa chake kifuani. I missed you too Dr. Joshua. Umri umekwenda lakini bado una nguvu sana kama kijana wa miaka 18 tu. You make me so happy. Akamaanisha kwamba nifanya na kuwa na furaha, akasema Penny. Muda wote uliokaa gerezani ukikabiliwa na kesi nilikuwa nimekosa raha na amani. Kwa sababu najiona kijana tena. You are amazing my angel. Akamaanisha kwamba wewe ni wa ajabu sana malaika wangu. Akasema Dr. Joshua huku akiwa anachezea nywele za Penny. Don't lie to me Dr. Joshua. Kama ningelikuwa na umuhimu kwako usingekubali kabisa kuniona nikiwa nateseka gerezani mwaka mzima kwa kosa ambalo sikulitenda, na zaidi ya yote ulishinikiza nifunge kifungo kirefu gerezani. You didn't stand by my side. Akimaanisha kwamba ukusimama upande wangu pamoja na mateso yote na hata kunusurika kwenda maisha gerezani, lakini sikufumbua mdomo wangu na kuongea chochote kile kuhusiana na kifo cha Edison. Najua kwamba uliamuru watu wako wamuue Edison kwa sababu unazijua mwenyewe, lakini kwa kuwa ninakupenda Dr. Joshua mpaka leo hii hakuna mtu anayefahamu chochote kile. Akasema Penny na machozi yalikuwa yanamtoka alipomkumbuka Edison. Dr. Joshua akamfuta machozi na kusema, tafadhali usilie Penny. Usilie malaika wangu. Kuna mambo mengi sana ambayo yametokea. Kitu cha kwanza ambacho ninachokihitaji kutoka kwako ni msamaha wako. Ni kweli kabisa nilikuacha ukaingia katika matatizo makubwa sana na sikusimama pamoja na wewe. Penny, please forgive me my angel. We have so many to talk. Akimaanisha kwamba mambo mengi ya kuongea, tafadhali nisamee malaika wangu.
Akasema Dr. Joshua. Penny kainua kichwa akamtazama na kusema, nimekwisha kusamehe Dr. Joshua na ndio maana niko hapa. Umesema tuna mambo mengi ya kuongea, hata mimi mwenyewe na mambo mengi sana ya kuuliza, lakini kwanza nataka uweze kunieleza kwa nini Edison aliuawa. Akauliza Penny, na Dr. Joshua akachukua kitambaa na kujifuta jasho. Akainuka na kwenda mezani akajimiminia mvinyo na kupiga funda kubwa. Kwa nini unataka kufahamu Penny? Akauliza Dr. Joshua. Edison was my friend, so I need to know why you ordered him to be killed. Akamaanisha kwamba Edison alikuwa ni rafiki yangu, kwa hiyo nataka kujua kwa nini ulitoa amri kwamba auawe. Akasema Penny. He was your lover. Akasema kwamba alikuwa mpenzi wako. Akasema Dr. Joshua kwa sauti ya juu sana. Penny hakujibu kitu, akakaa kimya. You cheated on me. Akamaanisha kwamba ulinidanganya. I loved him. He was such a gentleman. Penny akasema nilimpenda, alikuwa ni kijana mpole sana. Akasema Penny. Dr. Joshua akakaa kimya, akazunguka chumbani na kusema, unataka kuufahamu kweli? Ndio, nahitaji kuufahamu kweli. Akasema Penny. Dr. Joshua akamsogelea, akamshika mkono na kusema, ni wivu ndio linifanya nimtoe maamuzi yale. Nakupenda mno PENIELA. Na nilipogundua kwamba unanisaliti kwa kutembea na yule kijana, nilikasirika sana. Penny, wewe ni wangu mimi peke yangu, na sitaki kabisa unichanganye na mtu yoyote yule, hususan hawa vijana wadogo. Kijana yule hakuwa na kitu chochote kile cha kuweza kukupatia wewe. Nilikuahidi kukupa kila fahari ya dunia hii, lakini bado ukanisaliti. Penny, I'm a powerful man in this country, so I can do anything when I am angry. Akamaanisha kwamba Penny, mimi ni mtu mwenye nguvu sana katika nchi. Kwa hiyo nikiwa na hasira naweza kufanya chochote kile. Nakupa uhuru nieleze kitu chochote kile na kila kitu ambacho unachokitaka nitakupatia, lakini ubaki kwa wangu peke yangu na usije kabisa kunichanganya na mtu mwingine yoyote. Akasema Dr. Joshua. Penny akafuta machozi na kumtazama Dr. Joshua kwa macho makali. Hukutakiwa kufanya vile. Hukutakiwa kabisa kuwa na wivu na mimi. Wewe ni mtu mwenye familia yako. You can't control me. You can't give me all that I want. You can't be there all the time when I need you. I'm a human, Dr. Joshua, and I have needs. Akimaanisha kwamba huwezi ukaniendesha mimi. Una familia yako, huwezi ukanipa kila ninachokihitaji. Huwezi ukawa pale ninapokuwa na kuhitaji. Mimi ni binadamu Joshua, na nina mahitaji yangu. Akasema Penny kwa sauti ya juu sana. Penny, mara ngapi nikwambie kwamba wewe ni kila kitu kwangu? Unataka niende katika runinga na kutangazia ulimwengu kwamba nakupenda? Niko tayari kufanya hivyo kama hiyo ndio ambayo itakufanya ufungue moyo wako na kuruhusu niingie ndani. Nipe nafasi ya kuonyesha kwamba namna gani ambavyo ninavyokupenda Penny. Forget that I'm married and I have a family. Not all marriages are real. Some are just in papers. Akimaanisha kwamba sio kila ndoa ni halisi, nyingine kwenye makaratasi tu. Kama ukinipa nafasi ndani ya moyo wako, nitakuweka katika nafasi ya juu kuliko wanawake wote wa nchi. You will be the first lady, so why can't we skip the past and talk about our bright future? Akimaanisha kwamba kwa nini sasa tusiachane kabisa na mambo yaliyopita, wewe utakuwa ni mke wa rais na tuongelee mambo yajayo yanayopendeza. Akasema Dr. Joshua. Penny akamwangalia na kusema, najaribu kukubaliana na wewe lakini bado moyo wangu mimi una maswali mengi sana ambayo yanahitaji majibu sahihi, Dr. Joshua. Just one question, Penny. One question only. Akimaanisha kwamba uliza swali moja tu, swali moja tu. Akasema Dr. Joshua. Kwa nini kesi ile ya mauaji ya Edison iliniangukia mimi na ukakubali kuona nikiwa na nikinusurika kuangamia wakati ukijua kabisa kwamba sikutenda kosa? Kwa nini hukufanya lolote ile kuweza kunisaidia kama kweli unanipenda? Hayo ni maswali mawili Penny. Nitakujibu swali moja tu. Akasema Dr. Joshua, akanywa funda moja la mvinyo na kusema, I was angry. Akimaanisha kwamba nilikuwa na hasira, akasema na kunyamaza. I was angry for what you did to me and I wanted to destroy you. Akamaanisha kwamba nilikuwa na hasira na ulichokuwa umenifanyia, nilikuwa nataka nikuharibu. Nilitaka ufutike kabisa katika hii dunia. Nilizani kwamba ile ilikuwa ni njia mwafaka ya kuweza kukusahau, but I was wrong. Penny, naomba uelewe kwamba tayari umeniingia katika kila mshipa wa mwili wangu mimi na siwezi kutoa tena. Ninaomba basi utambue kwamba nilikuwa nimepata wakati mgumu sana kwa maamuzi yale, na hilo ndio jambo ambalo nitaendelea tu kulijutia hadi siku naingia kaburini. Tafadhali naomba tu utafute ndani ya moyo wako unisamehe na tuendelee na mapenzi yetu kama zamani. Nilifanya kosa kubwa sana kutaka kukupoteza kwa mara ya kwanza. Safari hii sitaki kabisa na kurudia kosa. Please, let's not talk about the past. Let's not ruin our lovely night. And let's open our new chapter in our book. Akamaanisha kwamba kama ndio hivyo basi tusiongelee mambo yaliyopita, eh? Tusiharibu usiku wetu wa mapenzi. Acha tufungue ukurasa mpya katika kitabu chetu. Akasema Dr. Joshua kwa sauti ya kubembeleza, akamvuta Penny na kumkumbatia akambusu.
Nimekwisha kusamehe Dr. Joshua kwa sababu nakupenda na ndio maana niko hapa, ila tafadhali sana nakuomba usifanye tena jambo kama lile. Kama kuna tatizo kati yetu, tafadhali hebu nakuomba uniadhibu mimi na si watu wengine ambao wasiokuwa na hatia. Please don't hurt people that I love. Akaonyesha kwamba kamwe usiwaumize tunawapenda. Siwezi kufanya hivyo tena kama utanihakikishia kwamba hautakuwa na mahusiano na mtu mwingine zaidi yangu. Niambie chochote kile nitakupatia Penny. I have power, money and everything to make you live like a queen. Akionyesha kwamba nina nguvu, nina pesa na kila kitu kukufanya uishi kama malkia. Dr. Joshua, I'm still young and you are getting old. You have a family, you have a wife on bed. You have a huge responsibilities and you can't be there all the time that I need you. Akimaanisha kwamba Dr. Joshua, mimi bado ni binti mdogo. Wewe unazeeka, una familia, una mke kitandani, una majukumu makubwa na huwezi kuwepo muda wote ambao nakuhitaji. Penny hakumaliza sentence yake, Dr. Joshua akamkatisha. I will be there. Anytime you need me, just call me and I will be there. Akimaanisha kwamba nitakuwepo hapo muda wote unaponihitaji, nipigie simu nitakuja. Kwako sitakuwa na neno la hapana. Niambie chochote unachokitaka, nitakutimizia. Akasema Dr. Joshua na kumfanya Penny atabasamu. This is the moment I've been waiting. Akasema ndio muda ambao nilikuwa nausubiri. Tayari ameshaingia mwenyewe katika nyavu. Na kilichobaki sasa ni kumvua tu. Ni wakati wangu sasa kumaliza kazi yangu. Akawaza Penny. Dr. Joshua, kabla ya yote kuna jambo ambalo nataka nikuombe. Akasema Penny. Omba chochote Peniela. Kila kitu katika nchi mimi kipo chini yangu. Akasema Dr. Joshua. Ninao watu wangu wawili ambao ni zaidi ya marafiki. Niko nao karibu sana watu hawa. Naomba kwa namna yote ile watu hawa wasije kabisa wakazoleka. Wana mchango mkubwa sana katika maisha yangu. Can you give me your word that you won't hurt them? Akimaanisha kwamba unaweza kunipa neno lako kwamba hutakuja kuwaumiza. Akasema Penny. Dr. Joshua akatabasamu na kusema, I give you my word Penny. Who are they? Akimaanisha nakupa neno langu Penny. Ni wakina nani hao? Wakili wangu Jason pamoja na Jaji Elibariki. Dr. Joshua akashtuka kidogo baada ya kusikia jina la Jaji Elibariki likitajwa. Usihofu Penny, Elibariki ni mwanangu. Amemoa binti yangu. Ni kijana makini sana na mchapakazi, na ndio maana nikamchagua kuwa jaji wa mahakama kuu. Nafahamu wewe na yeye ni marafiki, na baada tu ya kuweza kumalizika kwa kesi mlikutana kwa chakula cha usiku. Nadhani ulikuwa umekwenda kumshukuru kwa kuachia huru. Akasema Dr. Joshua kwa kicheka. Kwa hiyo umeweka watu wa kuweza kunifuatilia maisha yangu, si ndio? Akauliza Penny. Ni kwa sababu ya usalama wako Penny. Tafadhali naomba basi waondoe watu wako wasiendelee kunichunguza. I can defend myself. Siku nikigundua kwamba bado watu wako wanaendelea kunifuatilia, it will be the end of us. Akimaanisha kwamba itakuwa ni mwisho wetu. Okay Penny, nitawaondoa kama ndivyo unavyotaka, lakini ukumbuke kwamba wewe ni mke mtarajiwa wa rais, kwa hiyo unahitaji ulinzi. Sema kingine unachokitaka. Penny akatabasamu na kusema, kwa sasa hivi kingine ninachokihitaji ni hiki hapa. Akasema na kuvuta taulo ambalo alikuwa amejifunga Dr. Joshua na kumsukuma kitandani, alafu akaanza tena kumfanyia mautundu, na baada ya dakika kadhaa wakaingia tena katika mzunguko mwingine. Ulikuwa ni usiku wa aina yake kwa Dr. Joshua. Bana bana bana. Haya sawa, niache umbea mimi. Nisije nikasutiwa kwenye siafu. Kengele ya mlangoni ililia kuashiria kwamba kuna mtu mlangoni. Mateo akainuka na kwenda kufungua. Anita the devil. Akasema kwa furaha kwamba Anita shetani. Akasema kwa furaha Mateo baada ya kufungua mlango na kukutana na Anita. Welcome my dear, welcome home. Akasema karibu mpendwa wangu, karibu nyumbani. Akasema Mateo huku akiwa anakumbatiana na Anita. Akasema Mateo akumbatiana na Anita. Thank you so much Mateo. Akasema Anita. Ungenitaarifu muda ambao utatua ili nije nikupokee. Akasema Mathayo, usijali Mathayo, hapa ni nyumbani na hauna haja ya kuweza kupoteza muda kufanya mambo mengine kwa kuja kunipokea. Hebu nipe habari za kazi, naendeleaje? Akauliza kwa akiwa anafungua friji na kutoa chupa ya mvinyo akajimiminia katika glasi. Hautaki hata kupumzika Anita? Pumzika kwanza alafu mambo ya kazi tutafanya baadaye. Akasema Mathayo na kumfanya Anita acheke kidogo. Mathayo, you know me. I work like a devil. Akamaanisha kama nafanya kazi kama shetani, unanijua Mathayo. Nimekuja kikazi hapa, kwa hiyo tufanye kazi na mambo mengine tutafanya baadaye. Akasema Anita, na Mathayo akatabasamu na kusema kazi tayari imeanza na mpaka sasa hivi hakuna hatua kubwa ambayo iliyopigwa, japo kuna mwangaza kidogo tayari nimeshaupata. Akasema Mathayo. Anita akageuza kichwa na kumtazama Mathayo akasema, nilipata kazi ya pesa nyingi sana nchini Brazil ambayo nilikuwa natakiwa ni kaifanye wiki hii, lakini nilazimika kukaa pembeni kwanza ile kazi na kuja kuimaliza kwanza kazi ambayo ulioniitia. Nipe taarifa za kina kuhusiana na kazi hii. Akasema Anita huko akiwa anafungua mizigo yake na kutoa zana zake za kazi. Asante sana Anita kwa kuahirisha mambo yako mengine na kuja kuungana na mimi.
Mimi pia nimelazimika kuweza kusimamisha baadhi ya shughuli zangu kwa ajili ya shughuli hii. Si kazi ya malipo makubwa, lakini muhimu sana kwa rafiki zangu, akasema Matayo. Kuna kijana mmoja aitwaye Edison ambaye alikuwa mfanyakazi wa kitengo cha mawasiliano ya Ikulu. Aliuawa na watu wasiofahamika na kesi hiyo ikamwangukia msichana mmoja hivi aitwaye Peniela. Jaji Libariki ambaye alikuwa anasimamia kesi ile aligundua kabisa kwamba msichana yule alikuwa akituhumiwa hakutenda kosa lile, akalazimika kuweza kumwachia huru. Baada ya kesi kumalizika, alishawishika kuweza kufanya uchunguzi wa kina kuhusiana na kesi ile kutokana na sintofahamu kadhaa ambazo alizozigundua wakati akiwa anasikiliza kesi ile. Aliungana na wakili Jason ambaye alikuwa akimtetea mtuhumiwa, na kwa pamoja wakawa wameamua kunipa kazi hiyo kutokana na kwamba wao hawana taaluma ya uchunguzi. Kwa hiyo naomba ufahamu kwamba tutaifanya kazi hii kuitafuta tu haki na vile vile kuweza kuwasaidia rafiki zetu, akasema Matayo. Kesi inafanana na ile kesi ya Justin Abangiza wa Rwanda, eh? Akasema Anita huku akiwa anaunganisha vifaa vyake. Ya, zinashabiana sana ingawa hii ya Edison ina tofauti kidogo, akasema Matayo. Nimeongea na wazee wake jioni ya leo. Nilitaka tu kuweza kufahamu mtoto wao alikuwa ni mtu namna gani. Kabla ya hapo mchana wa leo nilikuwa nimekwenda nyumbani kwa Peniela, msichana anayetuhumiwa kumuua Edison na kutega kamera mbili. Niliporudi nimekutana na picha hizi hapa, akasema Matayo na kumuonesha Anita zile picha za wale watu ambao walikuwa wamenaswa katika kamera nyumbani kwa Peniela. They look so professional. Akasema kwamba wanaonekana kwamba ni wataalamu sana, akasema Anita. Yeah, wanaonekana wazoefu sana. Ninachojiuliza ni wakina nani na kwa nini wametega kamera mlangoni kwa Penny? Ajibu ni jepesi Matayo, anataka kuweza kuangalia kila kinachoendelea nyumbani kwa Penny. Cha kujiuliza ni kwa nini wanataka kutazama kila kinachoendelea nyumbani kwa Penny? Kwa nini Penny anachunguzwa? Au na watu hao yawezekana wakawa ni walinzi binafsi wa Peniela? Akauliza Anita. Sina hakika kama watu hao ni walinzi wa Peniela kutokana na namna jinsi walivyoingia. Wanaonekana wazi kufahamu kwamba muda ule Peniela hakuwepo nyumbani na ndio maana wakawa wameingia kwa kunyata na kuweka ile kamera. Nadhani kwamba kwa lengo la kuweza kutaka kufahamu mienendo yote ya Penny. Tulitaka kufahamu tena kina nani na nini lengo la kuweza kumchunguza Penny. Tayari tuna sehemu nzuri sana ya kuweza kuanzia uchunguzi wetu. Sehemu nyingine ya kufanya uchunguzi ni katika laini ya simu ya Edison. Wauaji waliondoka na simu na pamoja na kompyuta zake zote. Inaonekana wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho kilichokuwa kinafichwa na ndio maana wauaji wale hawakuwa na shida na pesa na wakaondoka na vitu hivyo tu. Wakati wa kuhamisha vifaa vyake, ilipatikana laini ya simu akiwa ameificha katika chungu cha maua. Sielewi ni kwa nini alikuwa ameificha laini hii ya simu, lakini nina imani kwamba hakutaka ionekanike kwa sababu maalum. Inaweza ikawa na msaada kwetu. Tunataka kuweza kuichunguza laini hii hapa pia. Akasema Matayo. Anita hakujibu kitu, akaendelea na kazi yake tu na kuunganisha mitambo yake. Nusu baadaye alimaliza kuunganisha mitambo yake, akawasha na kujaribu. Everything is in position. We can start our job now. Akaonyesha kwamba kila kitu kimekaa mahali pake. Sasa tunaweza kuanza kazi yetu, akasema Anita. Kazi ya kwanza ambayo tunaweza kuifanya usiku wa leo ni kuweza kuichunguza laini hapa ya simu ili tuweze kufahamu Edison alikuwa akiwasiliana na kina nani kwa siri. Tukiwafahamu watu ambao alikuwa anawasiliana nao kwa siri, kuna jambo tunaweza kabisa kuweza kulipata kutoka kwao. Nina hakika lazima kuna sababu ambayo ilimfanya Edison akaificha laini isionekanike na mtu yeyote yule. Akasema Matayo na kumpa Anita ile laini ya simu, akaipachika katika kifaa fulani kidogo mithili ya mkebe hivi na kuanza kuibonyeza kompyuta yake. Baada ya sekunde kadhaa Anita akaguna. Vipi, mbona unaguna Anita? Akauliza Matayo. Laini ya simu imewekewa uzio, akasema Anita. Una maana gani kusema kwamba unaposema uzio? Na maana kwamba mtumiaji alikuwa ameweka program maalum ambayo inaiwezesha laini hapa ya simu kutumika katika simu yake tu. Inaonekana huyu jamaa alikuwa na ufahamu mkubwa sana wa kompyuta. Unaweza ukaiondoa hiyo program? Akauliza Matayo. Ndio, unaweza kuiondoa. Hivi ni vitu vidogo sana kwangu, akasema Anita huku akiendelea kucheza na kompyuta yake. Baada ya dakika kama 7 hivi akaegemea kiti na kuvuta pumzi ndefu. Tayari. Congratulations, akasema Matayo kwamba hongera, lakini mara Anita akaguna tena. This is strange. Anita akashangaa kwamba hii mbona ngeni? Nini Anita? Inaonekana Edison alikuwa ametumia laini hii ya simu kuwasiliana na watu wawili pekee. Watu wawili? Matayo alishangaa sana. Ndio. Ameitumia kwa watu wawili tu. Unaweza ukatafuta ni akina nani hao? Anita akaendelea kubonyeza kompyuta yake na baada ya dakika 4 akasema, kwa mujibu wa taarifa kutoka katika kampuni ya SMX Phone, namba hizo ni za Helen Francis Kobe na nyingine ni ya Brigitta Samini. Inaonyesha kwamba Edison na Brigitta wamekuwa wakiwasiliana mara kwa mara, na hata siku moja kabla ya kifo chake Edison aliongea na Brigitta kupitia laini. Akasema Anita, Helen Francis Kobe ni mamake mzazi Edison, na alinieleza kwamba kuna siku mwanae alikuwa amempigia simu kwa kutumia namba ngeni. Nadhani kwamba ndio hii. Huyu Brigitta simfahamu ni nani, inawezekana alikuwa ni mtu muhimu sana kwa Edison na ndio maana akawa anatumia laini ya pekee kuweza kuwasiliana naye.
Akasema Matayo na kuandika namba zile za Brigita katika simu yake, akajaribu kupiga lakini zilikuwa hazipatikani. Inawezekana mawasiliano ya watu hao wawili yalikuwa ni asili mno. Inawezekana hata huyu Brigita pia hii akawa ni laini ya asili ambayo huitumia kuwasiliana na Edison pekee. Akasema Matayo na kuzitafuta namba za simu za mzee Robinson Kobe na kumpigia. Alo Matayo, akasema mzee Robinson baada ya kupokea simu. Samahani mzee wangu kupigia simu mida hii, akasema Matayo. Bila samahani Matayo. Kuna chochote kile ambacho nachoweza kusaidia? Ndio mzee. Nataka kujua kama unamfahamu mtu anaitwa Brigita Samini. Kimya cha sekunde kadhaa kikapita, alafu mzee Robinson akasema, namfahamu Brigita, Edison aliwahi kunitambulisha kwake kwamba ni marafiki wakubwa. Brigita anafanya kazi katika hoteli ya kitalii ya Portina Palace. Okay, asante sana mzee, akasema Matayo na kukata simu. Brigita na Edison ni marafiki wakubwa kwa mujibu wa mzee Robinson. Matayo akamwambia Anita, kama walikuwa ni na urafiki mkubwa, kwa nini basi wasiliane kwa siri? Akauliza Anita. Hicho ndicho ambacho ninachotaka kuweza kukifahamu. Haingia akilini kama watu marafiki wakubwa alafu eti wasiliane kwa siri. Lazima kuna sababu iliyokuwa inafanya wawe na mawasiliano ya siri. Akasema Matayo na kuchukua kitabu chenye namba za simu za kampuni mbalimbali, akatafuta Portina Palace Hotel anayofanya kazi Brigita. Akapata na kuchukua namba zao za simu akapiga. Karibu Portina Palace Hotel, nikusaidia nini tafadhali? Ikasema sauti nzuri ya mwanadada baada ya kupokea simu. Namtafuta dada mmoja hivi anaitwa Brigita Samini, ni mfanyakazi wa hapo hotelini kwenu. Akasema Matayo. Wewe ni ndugu yake? Hapana, mimi rafiki yake. Samahani ndugu yangu, Brigita hatunaye tena hapa hotelini, alikwisha fariki dunia. Amefariki dunia? Ndio, alifariki dunia. Alifariki lini na nini kilimuua? Alilipukiwa na gesi na kufariki yeye na familia yake yote yapata mwaka sasa. Akasema dada na kumtajia Matayo tarehe ambayo Brigita alifariki dunia. Matayo akashukuru na kukata simu. Vipi, unasemaje? Akauliza Anita. Ah, mambo yanazidi kuibuka ise. Brigita alifariki dunia wiki moja tu baada ya Edison kufariki dunia. Alilipukiwa na gesi na akafariki pamoja na familia yake yote. Akasema Matayo na kimya kikapita. Walikuwa wakisema kwa siri na hata vifo vyao pia vimetokea kwa kufuatana. Matayo, kuna kitu hapa sio bure. Kama walikuwa ni marafiki, kuna jambo lazima ambalo walikuwa wanalifahamu kwa pamoja au wakilificha, na ndio maana hata mawasiliano pia yalikuwa ni asiri kubwa sana. Na hawakutaka mtu mwingine yote yule aweze kufahamu kama walikuwa wakiwasiliana. Siri waliokuwa wakiificha ndio iliyogharimu maisha yao, akasema Anita. Anita, inatosha sana kwa leo, tupumzike na kesho tuanze kazi rasmi. Tutaanza kazi kwa kutafuta taarifa za Brigita Samini. Anaonekana kwamba ni mtu muhimu sana katika swala hili. Akasema Matayo. Anita akamtazama akatabasamu, alafu akazima kompyuta zake. Uko sahihi Matayo, leo imekuwa ni siku ndefu sana, tupumzike ili kesho tuanze kazi, akasema Anita. Kumekucha Dar es Salaam. Saa 3 za asubuhi iliwakuta Matayo na Anita nje ya hoteli ya kitalii ya Portina Palace. Wakaegesha gari na kushuka, kaingia hotelini na moja kwa moja akaelekea mapokezi ambako walimkuta mwanadada mmoja mrembo sana. Wakitambulisha kama marafiki wa Brigita Samini aliyekuwa akifanya kazi pale hotelini. Yule mwanadada wa mapokezi akashangaa kidogo na kuuliza, hamkuwa na mawasiliano naye au ndugu zake? Sisi tunaishi Marekani na kwa muda mrefu kidogo hatukuwa tumewasiliana naye. Mara ya mwisho tulipowasiliana naye alielekeza kwamba alikuwa anafanya kazi hapa, akasema Matayo. Poleni sana ndugu zangu, Brigita hatuko naye tena, alifariki dunia yapata mwaka mmoja sasa hivi umepita. Akasema yule dada ambaye kitambulisho chake cha kazi alichokuwa amekivaa kilionyesha kwamba alikuwa anaitwa Stella Manana. Matayo na Anita wakaonesha mshtuko ili kumfanya yule dada asiwe na wasiwasi wowote ule kuhusu wao. Nini ambacho ilikuwa sababu ya kifo chake? Akauliza Anita. Mtungi wa gesi ulilipuka na kusababisha nyumba yao iteketee kwa moto. Hakuna hata mmoja aliyetoka akiwa hai. Ilikuwa ni ajali mbaya sana. Brigita alikuwa ni meneja wetu hapa na mtu mwenye roho nzuri sana, na kila mtu hapa alikuwa anampenda sana. Kikapita kimya cha sekunde kadhaa, Matayo akauliza, kuna mtu yote ambaye alikuwa ni mtu wake wa karibu sana ili aweze kutuelekeza kwa ndugu zake tukawape pole? Akauliza Matayo. Brigita alikuwa na marafiki wengi na kila mtu alikuwa ni rafiki yake, lakini sasa kuna mmoja ambaye alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana, anaitwa Subira. Kwa sasa hivi yupo hapa hotelini anasomea shahada ya hoteli pale Ikandara University. Kama mnahitaji taarifa za kina kuhusiana na Brigita, mtafuteni huyo Subira, kwani yeye ambaye alikuwa anawafahamu hadi ndugu zake. Akasema yule dada na kuwapatia namba za simu za Subira. Wakaagana Matayo na Anita wakarejea katika gari lao. Mpigie simu Subira tufahamu yuko wapi. Akasema Matayo Anita kaziandika zile namba katika simu yake, akapiga simu ikaita na kukatika, akapiga tena ikaita, lakini haikupokelewa.
Simu yake inaita tu lakini haipokelewi. Akasema Anita. Jaribu tena kumpigia. Isipopokelewa tutamfuata pale pale chuoni kwao. Akasema Matayo. Anita akapiga tena na safari ikapokelewa. Hello? Ikasema sauti ya mwanadada upande wa pili. Hello, naongea na nani? Akasema Anita. Unaongea na Subira Abduli. Wewe ni nani? Nani mwenzangu? Naitwa Anita. Nikusaidie nini Anita? Akauliza Subira ambaye alikuwa na sauti ya upole sana. Subira, nahitaji kukuona. Nina maongezi nawe kidogo, akasema Anita. Una maongezi na mimi? Subira akashangaa sana. Ndio Subira. Nahitaji sana kukuona. Ni maongezi kuhusu nini? Alafu mbona sikufahamu? Usihofu Subira, hata mwenyewe sikufahamu. Nimepewa namba zako za simu pale Potina Palace ulipokuwa ukifanyia kazi kabla ya kuanza kusoma. Ah, okay. Unataka tuongee jambo gani? Mimi rafiki wa siku nyingi sana wa Brigita Samini ambaye nimeelezwa kwamba wewe ulikuwa na ukaribu sana mkubwa. Ninaishi Marekani kwa sasa hivi. Nimekuja kwa mapumziko mafupi, nimeenda kumtembelea Brigita mara pale ambacho nilipokuwa nimemwacha akifanya kazi. Kipindi cha kama mwaka mmoja hivi uliopita, nikaambiwa kwamba alikuwa amefariki dunia katika ajali ya moto. Nimeshtuka sana, ninataka kuweza kufahamu mengi sana kuhusiana na kifo hicho na hata kufahamu ndugu zake ili nikatoe pole. Nimeelekezwa kwa kwamba unaweza ukaweza kunisaidia kwa hilo Subira, akasema Anita. Kwa sasa hivi uko wapi? Subira akauliza. Kwa sasa hivi naondoka hapa Potina Palace. Wewe uko wapi? Mimi niko chuoni hapa Ikandara University. Ninamalizia kipindi cha mwisho. Unaweza ukaja ukanisubiria hapa chuoni nimalize kipindi? Usijali Subira, nakuja hapa, akasema Anita na kukata simu. Yuko chuoni anamalizia kipindi, anasema kwamba tumfuate hapa tukamsubiri. Anita akamwambia Mathayo akiwa njiani kuelekea chuoni, Mathayo akawasiliana na Jason kutaka kujua kama Penny amekwisha rejea, lakini mpaka muda huo Jason hakuwa na taarifa zote za kumhusu Penny. Penny atoka amekwenda wapi? Yaani mpaka leo hajaonekanika na haijulikani yuko wapi, akasema Mathayo. Unahisi kwamba anaweza kuwa amepatwa na matatizo? Akauliza Anita. Sina hakika sana, lakini hata kama hajapatwa na matatizo bado yuko salama. Bado nawafikiria watu wale ambao walikuwa wameingia ndani ya nyumba yake jana na kuweka kamera za siri. Ni akina nani na wana lengo gani kwa Peniela? Na shawishika kuweza kutaka kumfahamu zaidi huyu Penny, akasema Mathayo. Have you met her? Akiuliza kwamba umeshakutana naye? Akauliza Anita huku akiendelea kucheza na kompyuta yake. No, I haven't. Akajibu Mathayo kwamba hapana, sijawahi. Wakaendelea safari. Alipofika Ikandara University, Anita akamtumia ujumbe Subira akumfahamisha kwamba tayari walikuwa wamekwisha fika, wako nje wakiwa wanamsubiri. Baada ya dakika 20 Subira akatoka, hakuwa akimfahamu Anita, hivyo ikamlazimu kumpigia simu. Anita akamuelezea mahala walipo, akamfuata. Habari yako Subira, akasema Anita. Subira akionyesha hofu kidogo alipogundua kwamba Anita hakuwa peke yake bali alikuwa yuko na Mathayo. Habari yangu nzuri, habari zenu? Habari zetu ni nzuri, pole sana na masomo. Asante, akajibu Subira. Subira, huyu hapa ni mwenzangu anaitwa Mathayo. Kwa hiyo naomba tusiwe na hofu. Anita akafanya utambulisho kwani alimuona kabisa Subira aliingiwa na uoga. Subira, hatutaki kuchukua muda wako mwingi sana kwani najua kabisa una shughuli nyingi za kufanya. Tunaweza kupata sehemu hapa karibu tu tukakaa na kuongea japo kwa dakika chache, akauliza Anita. Kuna hoteli pale karibu tunaweza kwenda kukaa tukaongea, akajibu Subira, alafu wakaongozana kuelekea katika hoteli hiyo ambayo ilikuwa iko kandoni mwa chuo. Subira, kama tulivyoongea simuni, mimi ni rafiki wa siku nyingi sana wa Brigita, kwa sasa hivi ninaishi Marekani na nimerudi nchini kwa mapumziko mafupi. Ni muda umepita sana sijawasiliana naye. Kwa mara ya mwisho kabisa kuwasiliana naye alinielekeza mahali nilipokuwa nafanyia kazi, nikamwambia kwamba nikija Tanzania nitaweza kumtembelea. Nimefika kumtembelea mahali alikokuwa ameelekeza nafanya kazi, nikutana na taarifa hizi za kushtusha za kifo chake. Nimeumia sana. Hebu nieleze japo kwa undani tu kidogo. Nini ambacho kilitokea na kusababisha kifo chake? Akauliza Anita. Subira akavuta pumzi ndefu na kusema, Brigita alikuwa rafiki yangu mkubwa sana, tulikuwa tunaelewana mno. Usiku wa siku alipofariki tulipanga twende taarabu mashauzi kule Classic, lakini baadaye akabadili maamuzi na kuniambia kwamba hangeweza kwenda tena mashauzi, kwani alipigiwa simu na babu kwamba alikuwa anatakiwa waonane jioni ya siku ile. Safari yetu ikawa imeishia hapo. Hatukutoka tena hadi nilipokuwa nimepata taarifa za kifo chake asubuhi. Kwa kweli hata mimi niliumia mno na hadi leo hii bado naendelea kuumia. Nilimpenda sana Brigita. Kwa mujibu wa uchunguzi uliofanywa, inasemekana kwamba eti mtungi wa gesi ulilipuka na kusababisha maafa yale, akasema Subira. Pole sana Subira, akasema Anita. Ah, nimekwisha poa, akajibu Subira. Umesema kwamba mlipanga muende Mashauzi Classic lakini mkailisha aliposema kwamba alikuwa amepigiwa simu akaonana na babu. Huyo babu ni nani? Subira akatabasamu kidogo na kusema, Brigita alikuwa na mahusiano na mzee mmoja hivi ambaye ndiye aliyemjengea nyumba, akamnunulia gari na ndiye aliyekuwa akimhudumia kwa kila kitu.
Mzee Matiku alifariki dunia wiki mbili tu baada ya Brigita kufariki kwa kujipiga risasi ya kichwa. Inasemekana kifo cha Brigita kilimuumiza sana na ndio maana akaamua kujimaliza kwa risasi. Akasema Anita. Nakumbuka Brigita aliwahi kuwa na mahusiano na kijana mmoja hivi anaitwa Edison. Aliwahi kunitumia picha wakiwa wako naye. Gosh, he was very handsome. Je, waliachana hadi akaamua kuingia katika mahusiano na huyo mzee? Akauliza Anita. Edison ninamfahamu, lakini naye alikwisha fariki dunia. Aliuliwa na mpenzi wake. Nachokifahamu mimi, Brigita na Edison walikuwa wanakutana kwa asili sana. Hakuwa akimpenda mzee Matiku na alikuwa naye kwa ajili ya pesa zake tu, lakini moyo wake wote ulikuwa kwa Edison. Mzee Matiku alikuwa na wivu uliopitiliza na aliwahi kumwambia Brigita kwamba siku akimkuta na mwanaume mwingine basi huo ungelikuwa ni mwisho wake. Brigita alimwogopa sana mzee yule, hivyo akawa anawasiliana na Edison kwa siri sana. Mzee alikuwa akimfuatilia sana hadi alimwekea kifaa maalum katika simu yake cha kuweza kuchunguza watu ambao alikuwa anawasiliana nao. Hakutaka kabisa amuone na mwanaume yeyote yule zaidi yake. Brigita alianza kuchoshwa na mahusiano yale ya yule mzee, na kila siku alikuwa akiniambia kwamba siku moja lazima atakuja kumkimbia yani. Aliniambia kwamba kuna biashara ambayo anataka kuweza kuifanya na Edison na endapo kama ikifanikiwa basi watapata pesa nyingi sana. Na kisha atamkimbia mzee yule na kuhama kabisa nchi. Hakuwahi kuniambia ni biashara gani ambayo anategemea kuweza kuifanya na Edison. Siku moja aliniambia kwamba kuna kitu ambacho amekichukua kutoka kwa mzee Matiku ambacho endapo kama akigundua basi kingemletea shida sana. Hakuniambia ni kitu gani hicho hadi alipokuwa amefariki. Akasema Subira, huyo mzee Matiku alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa na familia? Naam, hilo ni swali kutoka Bwana Mateo Mulumbi kama kawaida yake na maswali yake mengi. Lakini mpaka hapo mambo yamekuwa mengi katika sehemu ya tatu. Tukutane katika sehemu ya nne kujua nini kiliendelea. Mimi director wenu mtunzi ni Patrick Sike, lakini ukiingia S Mix Up naipata sehemu ya 4 sasa hivi, lakini pia Simulizi Mix Up naipata.